Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, tumepata nafasi ya kupiga story na meneja wa Siwa Kikala. Huyu tunamuita Najma Siwa. Tuko naye hapa, tutapiga naye story na tuko kwenye usiku wa Mvuje, mambo ni lele lele. Tuko naye hapa, tutacheza, tutaenjoy, tutafahamu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu kwenye huu usiku wa Mvuje. Bwana Najma, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Mimi nakupenda, ni mpole sana.
Nakupenda pia.
Mungu ana sababu zake kwenye maisha yetu.
Ya, ni kweli.
Umevaa leo?
Ya, leo ni siku ya mvuje, mvuje yenyewe ndio huu hapa, kwa ndo tumeuvaa yeye.
Okay. Kwa maana hiyo huo mvuje sasa ndugu yangu unakukinga ama unafanya nini? Sijaelewa.
Hii kwa wale wachawi wachawi, Waswahili wanaelewa.
Kwa maana hiyo wewe kwenye Uswahili tunakuweka au hatukuweki?
Nipo kama sivyo hivi.
Tubaki wapi? Tubaki kwenye haupo au upo?
Mimi nipo katikati.
Upo katikati. Wa Uswahili kidogo, uzungu kidogo.
Yaani tuseme kama eti sijapitia haya mambo au uongo, hakuna. Huo ni uongo.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kuna namna ulipitiaga huko.
Ya, vipo.
Okay, sawa sawa. Na unavielewaga vipogo vinaenda vinarudi.
Sisi familia yetu tunajulikana. Hoja.
Tumekubaliana wote kwamba nyinyi familia yenu wote washiriki.
Hata sijasema hivyo. Wewe mbaya.
Umesema hivyo?
Hapana, kwa mbali. Kwa mbali.
Sasa yanko anasema yeye ana uwezo wa kuroga na hata ashtuki.
Ni kweli. Ni kweli, kwani wewe hujawahi kuloga?
Mimi simlogi mtu.
Hujawahi kuloga?
Kumloge nani?
Hujawahi kumloga mtu yoyote? Wapi wewe?
Amna bado.
Basi mimi shai.
Sijapata kunizingua kichwa nikamwendea kwa mganga. Na natafuta wa mganga mpya ambaye atakuwa hanisumbui.
Hamna. Hamna, kila mtu lazima atakuwa labda amepitia hivi vitu. Sio kama kusema tujawahi kupitia, huo ni uongo.
Kuna namna kidogo sio sana.
Kwa mbali.
Unapelekwa unaogeshwa ogeshwa na niliu uendelee na maisha mengine.
Kawaida. Kawaida.
Sawa, tukizungumzia usiku wa Mvuje kwenu nyinyi sasa hivi. Kuna faida gani imepatikana? Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unasimama mlangoni, wewe ndio mtu ambaye unapokea kila kitu, malipo na nini. Kuna faida gani ambayo mpaka sasa hivi imepatikana tangu kuanza kwake? I mean huu mwaka.
Faida ni nyingi. Yaani tukisema kwamba tujawahi kupata faida huo ni uongo. Faida ni nyingi na hasara pia ni nyingi.
Okay.
Kwa masuala ya pesa iko hivyo. Kuna faida yake na hasara yake.
Okay.
Ni hivyo tu.
Sawa sawa. Kuna namna mmezidi kujulikana usiku wa Mvuje, popote unapoenda wateja wanakuwa wengi.
Yeah. Yeah.
Tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Mwanzoni hapana, je kuangusha, ila kuna utofauti.
Okay.
Unaweza ukaenda sehemu nyingine watu wasijae au watu wajae, yani kawaida ni hivyo vitu.
Okay. Na hiyo ishazoeleka sasa hivi.
Hapana, haiwezi kuzoeleka. Kuna masuala ya hasara wewe. Kupiga mahesabu masuala ya hela, mimi na hela.
Wenda hela ni kama kuna uchaga ndani yako.
Kabisa.
Unaona hapa kuna namna, kuna milioni 5 haipo. Alafu anahusika Siwa sasa kulipa hiyo damage au inakuwaje? Au ofisi sasa inasema tu.
Ni ofisi.
Okay.
Yeah, ofisi ndio inahusika, inakavia kila kitu.
Okay. Okay. Sawa, tumalize na hili. Sakata lako imekuwaje? Hatujaelewa kule. Tuwa kweli. Kwa sababu wakati unaolewa, tulikuwa tunaolewa wote. Mimi si ndugu wa bibi harusi, kwa kuna namna tuliolewa wote, tukaja tukasherehekea, ubwa tukala. Kuna namna walako umeuandika mrefu kule.
Nimeandika.
Imekuwaje?
Jamani, nimeandika hisia zangu hivyo nieleze, sio kwamba ni kwani wewe pale unaona imekuwaje?
Kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema ndoa imekushinda, ndio maana umeandika vile.
Hapana, ndoa haijanishinda. Jamani, kila uwezi mtu aweze akakaa kaamka akasema eti tumeachana.
Oh yeah.
Hapana, kuna vitu vingine mtu anapitia hawezi kuvieleza mbele za watu.
Oh yeah, oh yeah.
Na mpaka mtu kasema kaandika vile, sio kwamba eti labda sijaonyesha talaka pale. Ningekuwa nimeonyesha talaka kweli. Nimejaribu tu kuelezea baadhi ya mambo, ila sio kwamba labda si nisemeje. Midomo ya watu huwezi kumtafsiri kila mtu anavyoninilu yeye. Watakavyotafsiri ni wao, watajua wao wenyewe.
Sawa sawa.
Niko hivyo.
Lakini sio kwamba umeachika.
Mimi sijaachika, mimi ndo naacha ndugu yangu. Alafu usiniambie naachika.
Hujamuacha bado mumeo ama umeshamwacha tayari?
Jamani.
Kuna namna unashughulikia talaka?
Hapana, bado sijaanza process.
Lakini ziko kwenye hizo ratiba. Tuna maana tukimalizana na swala la Mvuje talaka zitapata.
Yeah, naweza zikafuata.
Akikuomba msamaha? Kuna kusameheana.
Unajua unamsamehe mtu mara ya kwanza, utamsamehe mara ya pili. Ila kama asiri ya mtu ni asiri ya mtu.
Okay.
Hivyo tu.
Okay. Unajutia kuingia kwenye ndoa?
Hapana, ni funzo. Kuna vitu baadhi nimejifunza.
Okay.
Ya, kwa hiyo una vitu unaweza usivifanye tena.
Okay.
Kwa mimi naamini ni funzo, kila binadamu anapita. Hakuna mtu anasema eti kuna ukoo wake mzima aje kuachika au aje kuacha, huo ni uongo.
Ni kweli.
Kwa kila kitu ni funzo, nimejifunza, next time nitajua jinsi gani nini ya kufanya.
Okay.
Ya, kwa sijajuta.
Ukizungumzia hapo hapo kwenye swala la ndoa, wakati mamako anaachika watu walimsema sana. Kuna namna mimi jana nimeona somewhere watu wamekuposti wakasema ndoa haijai kumwacha mtu salama, imemshinda mamake, utaiweza wewe mtoto mdogo. Watu wameichukulia vibaya hii swala lako wewe kuandika mtandaoni kwamba umetoka kwenye ndoa, kuna purukushani, kuna vitu ambavyo uliwahi kuvivumilia, haijakukata?
Ndoa ni riski jamani. Ndoa ni riski, riski ikiisha basi huwezi kulazimisha riski. Iko hivyo, kama ni yeye, afu masuala ya mama ni yeye na mimi ni mimi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi sipendi mtu anapozungumzia masuala yangu akafananisha na ya mamangu, ni tofauti.
Sawa sawa.
Iko hivyo.
Sawa sawa. Mi nataka nikuulize swali la mwisho ili tupate kuondoka, maana naona mama anapiga kelele. Tumalize na hili. Ikitokea amekuja mwanaume wa Kiislamu anataka kukuoa, uko tayari kuingia tena kwenye ndoa?
Yaani kuingia kwenye ndoa nitaingia kwenye ndoa, ila sio kwa sasa, wala sio kwa kesho, wala sio kwa kesho kutwa. Najipa muda.
Okay.
Ya, iko hivyo.
Okay.
Eti kwamba nikatae ndoa kwa sababu nikatae ndoa?
Sababu umetoka kwenye ndoa alafu imekupa ma stress
Ya, lazima kwanza nijipe muda. Kwa siwezi kurupuka.
wa kuvumilia na kuheal. Mama kasema mumeo kampigia sana ila hajapokea.
Sijajua kwa sababu mimi hajaniambia. Mimi sijajua kwa sababu hatujazungumza hilo. Mimi sijajua.
Anapiga kelele, aliniambia umerudi nyumbani una mwezi na hujasema chochote, ndio kwanza kashangaa kuona kile ulichokiposti mtandaoni.
Mimi sipendi kumuelezea. Sasa mwenyewe ameshangaa, yani mama alikuta tu mtandaoni akiniuliza vipi, hamna kitu. Kwa hiyo ni sijui nisemeje, sio mtu wa kuongea sana.
Hukumweka wazi.
Sikumweka wazi mama. Hicho ndio nilichokosea.
Okay. Sawa sawa. Zungumza na watu wa Mvuje, tunawaambiaje?
Jamani, karibuni katika Mvuje. Kunakuwa na burudani kama zote, kuna wasanii, waimba singeli, waimba mziki, kombolela, kila kitu kiko hapa. Karibuni, burudani zote zipo.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Asante kwa kushukuru.